Katika kufanya hivyo, katika vifaa ambavyo vitatolewa kwenye awamu nyingine, pia tutahakikisha kwamba vifaa hivi vitakuwa hapa na kwenye chuo hicho pengine tutakapoenda kwenye kutanua, tuhakikishe kwamba vinatumika vizuri, na wale waliopata mafunzo huko tuhakikishe watapewa kazi kwenye mamlaka zetu. Mafundi tunapata fedha nyingi. Kwa mfano, Mama Samia Suluhu Hassan alitoa zaidi ya trilioni 1.3. Tulijenga madarasa maeneo mengi. Wale wanaotoka kwenye vyuo hivi ndio kiwe kipaumbele namba moja ili kuleta thamani ya fedha. Serikali inatumia fedha kuwasomesha, serikali inatumia fedha kutengeneza vyuo hivi. Wakitoka hapa wasirudi mtaani, kwa sababu watausahau huo ujuzi. Tuwatumie kwenye kujenga madarasa, tuwatumie kwenye kutengeneza vifaa.
Kuwapa elimu ya ufundi na biashara vijana wenye ulemavu itakayowawezesha kuanzisha miradi yao midogo midogo. Mafunzo ya ufundi yatatumika kama mbinu ya kuwakwamua watu wenye ulemavu wenyewe na jamii inayowazunguka.
Jukumu la msingi la kutoa au kuisaidia jamii katika masuala muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Mojawapo ni elimu. Msisitizo umewekwa katika mambo haya ikiwa ni pamoja na kuongeza nguvu katika vyuo vya ufundi.
Katika mwaka huu wa fedha, kwenye ile asilimia 10 ambayo tumepeleka kwenye makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu takriban milioni 600, walemavu peke yao wamepokea zaidi ya milioni 121. Tunaendelea kutekeleza maelekezo ya mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan.
Tutaendelea kushirikiana na serikali ili kuweza kusaidia watu wenye ulemavu waweze kupata haki zao, waweze kupata elimu na wao pia waweze kujumuika katika jamii yetu katika mambo yote ya kimaendeleo.